Kuanzia sasa kutakuwa kuna mbadiliko, mbadiliko, mbadiliko.
From elections. So there will be great changes, and the other one will be
Kuna mwingine atateuliwa, atakaa mwezi mmoja atatoka, mwingine.
Mtazamaji, ni sahihi kusema kama ambavyo watu wamekuwa wakisema kuwa mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga ni kinywa ambacho Mungu anakitumia kuzungumza na taifa la Tanzania kwa namna ya kipekee sana. Unabii wa maneno haya ambayo unayasikia ni juzi tu kwenye ibada ya Jumapili ya tarehe 11, ikiwa ni ibada yake ya kwanza tangu atoke Synagogue Church of All Nations ocoan kwa mzazi wake wa kiroho Senior Pastor Evelyn Joshua ambaye ni mke wa TB Joshua.
Nataka nifike ng'ambo salama,
Akiwa katika hija maalum ya kiroho kwenye ibada ya Water of Life nchini Nigeria, Mungu anamsemesha maono makubwa juu ya Tanzania. Maono haya ambayo kwa upande wake haikuwa rahisi kuyawasilisha katika hali ya kawaida kutokana na uzito wa ujumbe uliobebwa kwenye maono ambayo Mungu alimwonyesha. Lakini kama mtumwa wa Kristo, jukumu lake ni kutii, maana Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Hivyo jambo la pekee lililokuwa mbele ya Nabii ss Rolinga ni kutamka kile ambacho Mungu amemwagiza kusema kwa manufaa ya taifa. Hivyo Nabii ss Rolinga akatumia ibada ya Jumapili ya tarehe 11 Agasti kuzungumza ujumbe huu.
Kuanzia sasa tutaona mabadiliko mengi ya viongozi, ngazi za mawaziri, manaibu katibu, makatibu wakuu, wakurugenzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wa vyombo.
from now on. We'll see a lot of transformations of leaders. The leaders of the prime ministers.
Kutakuwa zinabadilika hizi nafasi ndani ya huu mwaka mmoja.
These positions will be changing in this 1 year.
Tuko mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 8 mwakani ni 1 year kabla hatujaingia kwenye uchaguzi.
We're in August. Until August next year is 1 year before we get into elections.
Kwa kutakuwa kuna mbadiliko, mbadiliko, mbadiliko.
So there will be great changes, and the other one will be elected.
Kuna mwingine atateuliwa, atakaa mwezi mmoja atatoka, mwingine miezi miwili, mwingine wiki, mwingine, yani mbadiliko, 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 mbadiliko.
They'll stay 1 month, a week. There will be changes and changes and changes.
Kwa hiyo wale wengi ambao ni wafanyakazi ambao wanatokana na teuzi za rais au teuzi za wakuu wa nchi, lazima uombee nafasi yako sana.
So the plenty that are workers that come from the elections of the president, you must pray for your position so much.
Amina.
Amen.
Lazima uombee nafasi yako sana.
You must pray for your position.
Mbali na ujumbe huu kuwasilishwa kwenye ibada ya Jumapili ya Agasti 11, ujumbe huu pia uliwasilishwa kwenye video ya unabii unaozungumzia mustakabali wa masuala ya sheria nchini, ambao maudhui yake yalipelekwa hewani saa 11 jioni Jumatano ya Agasti 15. Ikiwa bado Watanzania wanatafakari haya, usiku wa tarehe 15 majira ya saa 4 za usiku, taifa linashuhudia mkeka wa uteuzi kama ambavyo wengi wamekuwa wakiita.
niokoe. Nahitaji uwepo wako, uwe na mimi Bwana, oh, bila wewe sitavuka. Njiani majaribu ni mengi, na kui
Hakika Mungu hatafanya chochote bila kuwafunulia manabii wake kama alivyoahidi kwenye neno lake katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.